Na haya ndiyo mambo ambayo yanashusha imani ya raia kwa jeshi letu.
Kelele zinazosikika kwenye viambaza vya mitaa kuanzia Sahare, Pongwe, Ngamiani na Raskazone Tanga, Nanyumbu, Manyoni, Iguguno mpaka Kasumbalesa Rukwa, kutoka Tandale kwa Mtogole, Chanika Buza kwa Lulenge, Mpiji Magohe, Pemba Mnazi jijini Dar es Salaam mpaka Mwanjelwa, Uyole na Mafiati Mbeya, ni utekaji na mauaji. Wananchi wanalalamika na mara kadhaa wanalituhumu jeshi la polisi kuhusika kwa namna moja ama nyingine, aidha kwa kuwakamata watu kihuni na kuwashikilia bila kuwapeleka mahakamani au kushindwa kuwalinda raia na mali zao.
Na haya ndiyo mambo ambayo yanashusha imani ya raia kwa jeshi letu.
Ukipekua kwenye makarabasha yao, jeshi la polisi linajinasibu kuwa dira yao ni kuwa jeshi lenye weledi katika kudumisha usalama wa watu na mali zao katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawaishii hapo tu, wanazidi kujinasibu kwamba dhima yao ni kutoa huduma bora zitakazowezesha kubaini na kuzuia na kudhibiti uhalifu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi akina Yahe tunaambiwa kuwa jukumu kubwa la jeshi la polisi ni ulinzi wa raia na mali zao, na kwamba tunachotakiwa kufanya ni kutii sheria bila shuruti, kwamba eti kuanzia askari wa ngazi ya chini kabisa, constable wa polisi, koplo, sergeant mpaka juu kabisa kwa IGP, wote kazi yao ni kutulinda sisi raia na mali zetu. Lakini je, hicho ndicho kinachofanyika huko mtaani kwenu? Hayo ndiyo yanayofanywa na polisi, yaani kuwalinda raia na mali zao? Wananchi wanahoji, mbona watu wanapotea? Mbona ndugu zao wanauawa katika mazingira ya kutatanisha? Mwandishi nguli wa fasihi Chinua Achebe amewahi kuandika kitabu maarufu kiitwacho A Man of the People, mtu wa watu. Alitumia mtindo ambao kiuandishi unaitwa satire, ikiwa na maana ya dhihaka. Jina la kitabu ni kinyume kabisa na kilichomo ndani yake, mtu wa watu. Mtu wa watu anayezungumza na Chinua Achebe si mtu wa watu, bali ni adui wa watu. Yawezekana mfano huu kafaa kabisa kuelezea kuhusu dira na dhima ya jeshi la polisi. Kinachozungumzwa au kilichomo kwenye makarabasha yao ni tofauti kabisa na hali halisi ilivyo. Mlinzi wa raia na mali zake anageuka kuwa adui wa raia na mali zake. Unaweza kudhani hizi ni soga tu za mlalahoi ambazo hazina madhara kama ambavyo mbu hana madhara nje ya chandarua, lakini unajua kwamba hata mkuu wa nchi anajua kwamba dira na dhima ya jamaa zetu hawa ni mzaha kama mizaha mingine tu na dhihaka kwa wananchi wanyonge. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, na hapa anasimulia kisa kilichomtokea yeye mwenyewe kutoka kwa polisi kabla hajawa rais.
Nikataka kugongana na gari ya polisi, pap, nikashika breki. Wakatoka wakali wanafoka. Mmoja kaingia kwenye gari yangu na wao na gari yao, twende, nikapelekwa. Nimefika naulizwa, kwani mwenye kosa nani, wewe au wao? Nikamwambia sijui. Mimi madhali nimefikishwa hapa, mimi ndo mwenye kosa, sasa nitafanyaje? Haya, andika statement, nikaandika. Nikawekwa kwenye bao, nimekwenda pale around saa 9 jioni, natoka kazini 9:10. Nikawekwa kwenye bao mpaka magharibi imeingia, mbu ameanza kuingia. Najipiga hivi, mbu wanauma, naambiwa hawana shamba mama, acha wale tu. Can you imagine, niko kituo cha polisi. Ndio lugha zenyewe hizo. Ala mama, unajipiga piga hapa? Hawana shamba, wacha wale, au tukuingiza huko waliko wenyewe. Nikanyamaza tu kimya. Katokea bosi kutupa jicho, ananijua. Ah, vipi we? Ofisa uko hapa? Kaambia niko babangu. Nini? Kaambia nimetaka kugongana na gari ya polisi. Twende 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 nje. Toka nje, hiyo gari ambayo nilitaka kuigonga ina mashimo kibao, ishagongwa huko nyuma. Kole bosi akauliza, hapa kagonga yeye? Hapana. Kuna mchuno, hii mchuno kagonga yeye? Hapana. Sasa yeye kagonga wapi? Hajagonga, alitaka kugonga, nusra tu atugonge. Akaambia hawa mliwashtaki lini hawa walogonga wakakuchuneni? Hakuna. So kuna mambo kama hayo.
Uadilifu ni suala ambalo limekuwa likilalamikiwa sana na wananchi kwamba mabwana hawa hususan wale wa usalama barabarani ambao kwao kupokea rushwa, kukusingizia makosa na kukuonea bila sababu imekuwa kama ndiyo misingi mipya ya kazi zao. Wanaolalamika ni wengi, lakini hiki hapa pia ni kisa kingine kilichomtokea Rais Samia kipindi hicho kabla hajawa kiongozi wa nchi.
Niwaambie, mara moja nilikuwa naendesha usiku, kulikuwa na harusi ya mkubwa fulani, tumekwenda huko tumesaidia. 7 usiku nimewasha gari narudi nyumbani. Nafika njiani taa moja haifanyi kazi. Gari ya polisi ikaniona, fukuzwa mpaka mbele huko, wakanikata mbele. Kata mbele bila taarifa. Haya, nimesimama. Unajua taa yako haiwaki? Nikamwambia sijaona. Nikashuka kwenda kutizama, kweli haiwaki. Nikamwambia okay, itakuwa imeharibika njiani, niachie asubuhi nitarekebisha. 7 usiku. Ananiambia hapana, sikuachii. Mmezidi nyi Waarabu, nyi sijui nani nyi mme. Akanipa makabila yote. Mmezidi, twende polisi. Hapo tuko kilomita 15 nje ya kituo cha trafiki cha polisi. Nikaendesha nikarudi tena kilomita 15 usiku. Nimeingia pale, haya mwandikie nini, taa haiwaki na nini, haya nikaandikwa. Sio wamenong'ona na nani huko, kaambiwa huyo fulani. Wakarudi, mama njoo. Eti we ni nani? Kaambia mi Samia. Mi Samia. Unafanya kazi wapi? Nikamwambia nafanya kazi zangu. Ah, manake ulitoka wapi? Nikamwambia nilikwambia kule. Nimetoka harusini, niachie nitarekebisha kesho. Umeshanifikisha hapa, fanya kazi yako. Basi sijui katishwa na mwenziwe nani huko. Ah, basi chukua gari yako nenda. Nikamwambia usiku huu niendeshe tena, niende nako kwenda. Nikimkuta kama wewe njiani akinirudisha tena. Nikamwambia sichukui, utanirudisha babangu. Nisamee. Kama umeshaamua nirudi nyumbani nirudishe. Ndani ya gari na watu wengine. Akanambia basi nita escort. Akapata kazi ya kuni escort kilomita 20 kwenda kwangu. Angeniachia asubuhi nikarekebisha ingekuwaje? Sasa ni kutumia tu akili wakati mwingine.
Mambo ni mengi, lakini kubwa linalokita kwenye kingo za mitaa kwa sasa ni wimbi la matukio ya utekaji, watu kupotea katika mazingira ya kutatanisha, huku wengine wakiuawa kikatili. Lawama za wananchi ni kwa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama, wakiamini wanahusika kutokana na ushahidi wa matukio kadha wa kadha yaliyotokea na yanayoendelea kutokea. Hata hivyo, mara zote majibu ya jeshi hilo yamekuwa ni yale yale, kukanusha kuhusika kwa namna yoyote na matukio hayo. Hata hivyo, maneno pekee hayatoshi. Wananchi wanataka kujua kama sio polisi wanahusika, ni nani anayetenda uharamia huu? Wananchi wanahoji, ni nani mwenye kiburi cha kusimamisha basi mchana kweupe akaingia na mtutu wa bunduki ndani akamchukua abiria anayemtaka na kumfunga pingu kisha akatokomea naye kusikojulikana kabla ya mwili wake kukutwa ukiwa umetupwa kama mzogo wa mnyama wa porini? Wanahoji, hata kama polisi hawahusiki, anayefanya haya anapata wapi muda wa kufanya hivyo wakati kuna watu wanaolipwa mshahara kwa kodi za wananchi kwa kazi ya kuwalinda raia na mali zao? Wanadhani sasa umefikia wakati wa jeshi la polisi kufumuliwa na kusukwa upya ili badala ya kuwa polisi force liwe polisi service, litoe huduma kwa wananchi kwa kuwalinda wao na mali zao, badala ya kuhusika kwenye mambo yanayoshusha imani ya wananchi kwa jeshi lao.
Hiyo mifano niliyoitoa ambayo mimi imenifika mimi na imenifika sikuwa mdogo, mkubwa mkubwa tu serikalini, lakini yanakufika sasa raia mnyonge wa kawaida huko chini, yanamfika yepi?
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania.
Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.